Habari zenu ndugu zangu. Bwana, kwa jina naitwa Rijai, ndio mmiliki halali wa CuttingMaster. Ni kijana mtafutaji, sio tajiri. Ndio maana hata tulivyoitana pia tumeitana kiungwana. Jamani ndugu zangu, naombeni support yenu. Natambua uwepo wenu waandishi wa habari, kwa sababu ndio watu mlioni support miaka yote mitatu mpaka leo nilipofika hapa.
Misemo na maneno mengi ya mjini ya kwamba haijalishi una umri gani na ndoto zako umeziweka vipi, bali unao uwezo na kila sababu ya kuyafikia malengo yako. Ni misemo ambayo hatuna budi kuiendea kile inapoitwa leo, kwa sababu every day tunakutana na vijana ambao wamekuwa ni wapambanaji, tunakutana na watu ambao wana fight kuhakikisha kwamba wanatimiza ndoto zao, and of course pia tunajionea ni kwa namna gani ambavyo imekuwa kifight na kutimiza ndoto zao kwa namna moja ama nyingine. Mwana HAS_BILLION, kijana unayemtazama mbele yako ambaye anaongea right now, ndo kijana mmiliki wa CuttingMaster Barbershop, ambaye of course kwa umri wake pamoja na sifa na jina ambalo ameanza kulipata vinaweza vikawa haviendani, kwa sababu tumeshazoea majina makubwa wanakuwa nayo watu ambao age imesonga kidogo. CuttingMaster Barbershop owner yeye ni tofauti na vile ambavyo tumezoea kwa wale ambao tumekuwa tukijua namna ambavyo utajiri unapatikana kwa shida, lakini kwa namna moja ama nyingine ameweza kufikia level ile ya umaarufu ambao sisi tumeanza kuisikia. Nipo tayari kuiachia hii video usikilize mwanzo hadi mwisho namna ambavyo CuttingMaster Barbershop owner ama CEO anazungumzia safari yake mpya ambayo ameintroduce mara baada ya kuweza kutambulisha vijana wake wengine wapya ambao wataanza kufanya nao kazi kuanzia muda na wakati kama huu. Tuungane pamoja.
Asante pia Mwenyezi Mungu kwa kunifanya mimi kuwa special mpaka mmeweza kuja hapa leo hii tunaongea na mimi. Mimi ni mtu wa kawaida, mimi ni kinyozi tu wa kawaida. Kinyozi waga wanachukuliwa mtu wa kawaida, lakini leo hii nimepata thamani yangu, nimepata kile nilichokipigania ndani ya miaka mitatu. Nashukuru sana, niseme Mwenyezi Mungu asante sana Mwenyezi Mungu. Pia asante sana familia nzima ya CuttingMaster Family, ambaye CuttingMaster Family ni nyinyi na hawa wote ambao tunawahudumia. So niseme asanteni sana. Cha kwanza, sababu ya kuwaita nyinyi hapa ni moja tu, kuwashukuru wanafamilia wangu wa CuttingMaster kwa kuniwezesha kunifikisha mpaka hapa nilipo leo. Pia tunaenda kuongeza huduma. Kwa nini tunaenda kuongeza huduma? Kwa sababu kuna aina ya watu tulikuwa hatuwapati kwa sababu ya mazingira yetu, kwa sababu sisi ni vijana. Sisi hatukuwahi kuwa na pesa wala hatuna pesa, ila tunafanya vitu vikubwa vinavyoenda kwa sababu tunafanya kazi nzuri, kwa sababu kazi tunayofanya pia tunaipenda. Kwa hiyo tukajikuta kwamba tupo kwenye eneo fulani ambalo kuna baadhi ya watu tutakuwa tunawatenga, tukaona tuwafungulie kitu kinaitwa VIP. VIP ni popote pale penye private. Huenda ikawa hatujakamilika sana, lakini naamini mtu anaingia VIP ata enjoy. Kwa nini tumeweka VIP? Tumeweka VIP kwa sababu tuna target kuna baadhi ya watu pia waje kwetu. Kuna wasanii kibao tunawakosa, bana master, bana mimi natamani kuja ofisini kwako, lakini huwa kunakuwa kuna watu wengi, watu mashuhuri wengi, mawaziri, unakuta wabunge, mtu anakudm habari, bana mimi nataka kuja ofisini kwako, lakini kuna VIP? Hapana. Nikasema basi ipo haja ya kuwa na VIP. Niseme neno moja kwa sababu mimi sio msemaji. Leo na surprise kubwa sana, na ndiyo sababu kubwa, yaani na mambo zaidi ya matatu manne, lakini mimi nitakuwa sio msemaji sana kwa sababu yupo mtu ambaye ameandaliwa rasmi kwa sababu ya kuwa msemaji. Mwanafamilia wangu huyu, kumbuka, kuanzia leo na siku zingine na siku zingine, mwandishi wa habari usiogope kumhoji kuhusu CuttingMaster kwa sababu yupo kwa ajili ya CuttingMaster. Yeye ni msemaji wa CuttingMaster.
Wow, good.
Yeah. Huyu ndiye atakuwa msemaji wa CuttingMaster kuanzia leo na siku zingine zijazo zote. Ni mwanafamilia tayari yupo under CuttingMaster. Mengi tutayajua mbeleni, sababu mnamjua roporopo, ataropoka tu mwenyewe. Wala pia na furaha sana leo mnamuona alikuwa pembeni yangu hapa. Wengi mnamfahamu, anaitwa Q-Boy. Alikuwa ni kinyozi Na alikuwa anamvisha
Designer.
alikuwa designer wa msanii mkubwa barani Afrika, Bwana Diamond Platnumz. Ni kitu kikubwa sana leo hii nipo naye pembeni yangu hapa. Ni kama ndoto.
Mtu mzito huyo.
Ni ndoto kwangu. Mimi kila mtu anayekutana naye kwangu mimi ni ndoto. Hata wewe mwandishi wa habari unayopeleka habari za watu ni ndoto kwangu kukutana na wewe. Huyu jamaa nasema sasa kuanzia leo namtambulisha kama kinyozi mpya wa Cutting Master Barbershop, au sio?
Master Fa Shop.
Kwa nini namtambulisha kama kinyozi mpya wa Cutting Master? Simtambulishi tu kama kinyozi. Ni kinyozi atakayekuwa naye VIP. Kwa hiyo kwa mtu atakayehitaji huduma ya Q-Boy ataipatia VIP. Au sio bwana? Design kama Q-Boy, nilikaa chini nikawaza sana. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kusupport vijana, kwa sababu mimi pia ni kijana. Licha kwamba ni kijana, ni kijana wa kimaskini. Ni kijana ambaye nimetoka mimi nishakula ugali na mchicha. Mchicha wa kuchemsha, mimi nishakula ugali na uji. Kwamba naelewa mazingira sisi vijana. Nishaishi maisha mtaani, najua mtaa ulivyo. Lakini nikasema kwa nini Q-Boy alikuwa anamnyoa Diamond? Kwa nini mimi asije? Kwani nikimwambia huyu aje kufanya kazi na mimi atashindwa? Nikaona hapana, ipo sababu. Nikamtafuta bwana Q-Boy, tukazungumza ya kwetu ya kuzungumza, maana ilikuwa ni siri, hata mikataba yetu pia haitakiwi muijue, lakini tu kwamba kiuhalisia tu kwamba huyu jamaa tupo naye ni mwanafamilia wetu kuanzia sasa.
Anatambulika.
Anatambulika kama mwanafamilia, ni kinyozi atakayekuwepo yuko VIP. Na furaha sana kwa sababu pia ni moja kati ya watu ambao wanafanya mziki, na mimi pia na support mziki wa Bongo. Ukiangalia hata kwenye clip zangu huwa napandisha sana miziki ya Bongo na inalia, vijana wengi ni mwasupport na wameenda. Kina Tony Trees pia ni mtu ambaye nimemsupport kwa nguvu kubwa sana, na wengine wengi tu, kina Platform wengi sana, kina Mabantu ni wadogo zangu, ni watu ambao tunaishi nao vizuri toka miaka hiyo. Kwa hiyo design kama vile ukija ukiangalia katika maisha ya kawaida ni mtu ambaye anasupport muziki kwa namna moja au nyingine. Huyu tutakuwepo naye under Cutting Master kuanzia leo na siku zingine. Ninazidi kutoa ajira kwa vijana, kwa mtu yote mwenye vision ambaye anahisi kwamba anaweza akanishauri kitu tufanye kitu. Hatuna pesa, lakini tuna uwezo wa kuitengeneza mawazo yetu yakawa pesa.
Of course.
Sasa wakati tunatengeneza mawazo yetu kuwa pesa, tuitengenezee mazingira kijana yoyote ambaye anahisi kwamba bana, nikimpelekea master hichi kitu kitakuwa babu kubwa. Yako ni kitu kikubwa ambacho tulichokifanya sasa. Naombeni mimi nisiwe muongeaji sana kwa sababu pia sijazoea kuongea kutokana na mazingira yangu jinsi yalivyo. Mimi ni mmang'ati, sijui kuongea kabisa.
Unajua mkuki tu na msime na kuchunga.
Mwana HAS_BILLION, yangu kazi ni hiyo, kuhakikisha kwamba nakusogeza karibu na story ambazo nakuwa nimezipokea, na nitafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Mimi naomba nikukaribishe kuwa sehemu ya wanafamilia wa HAS_BILLION kwa ajili ya kuwa unazipokea taarifa zetu kubwa zaidi ambazo tunakuwa tumezipokea kwa siku, na nitaendelea pia kukujuza kila inapoitwa leo. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION ili upate kuzifahamu update zetu kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia alama kikengere ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, basi unakuwa umejihakikishia uwezo wa kuzipata habari zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante, nikutakie time njema.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.